Jamaa alimsaidia mwanamke kudaka begi. Baada ya kushuka kwenye treni, mwanamke alimfuata nyuma nyuma kwa kilomita 10. Jamaa alijua demu amemfuata kwa sababu anamshobokea, akamwambia demu, "Dada, sivutiwi kabisa na wewe, acha kunifuatilia." Alivyokuwa anaondoka, demu akadaka begi lake. Jamaa akamaindi kichizi, akamwambia demu, "Kama unanipenda chukua namba yangu ya simu, subiria kwenye foleni, mimi na wanawake wengi sana hapa mjini." Mwanamke akamwambia jamaa kwa lugha ya ishara, "Sikufuati kwa sababu nakupenda. Tulivyokuwa ndani ya treni, nilisikia sauti ya bibi yangu kwenye simu yako. Mimi naelekea kwa bibi yangu, ndio maana nakufuata nyuma nyuma kwa sababu najua unamfahamu bibi yangu." Jamaa alivyojua ukweli, aliona aibu kwa sababu alijua demu anamshobokea. Alipoona namba ya nyumba ya demu anakoelekea, akagundua kwamba huyu demu ni mjukuu wa bibi yake. Akampigia simu bibi yake, akamwambia leo nakuja na mgeni wako. Akabeba begi lake akaanza kutembea. Yule mwanamke akawa amesimama pale pale ameganda. Jamaa akageuka akamwambia demu, "Unasubiri nije hapo nikubebe au?" Ndipo demu akagundua kwamba mshikaji hana roho mbaya kivile. Demu akaanza kumfuata mshikaji nyuma nyuma. Walipofika nyumbani kwao, walipofika kwa bibi yake, jamaa alimficha demu nyuma, akapiga makelele, "Kuna mtu anataka kuiba matunda." Bibi akatoka nje kwa hasira, jamaa akasogea pembeni. Bibi akamwona mjukuu wake ambaye amepotezana kwa muda mrefu. Kwa sababu yule mwanamke alikuwa ni bubu, alimuonesha bibi yake ujumbe wa maandishi. Bibi yake akamkumbatia, akalia machozi ya furaha. Mshikaji hakutaka kumuona bibi yake na yule dogo analia, akageuka upande wa pili, akawasha sigara, akaanza kuvuta. Miezi michache iliyopita, mama wa huyu dogo bubu alifariki kwenye ajali ya gari. Baba yake alitaka kutumia moyo wa huyu dogo kumwokoa mtoto wake. Dogo akaamua kutoroka, akaja kuishi na bibi yake. Jamaa akamwonea huruma sana huyu mwanamke, akajutia alivyokuwa anamtreat kwenye treni. Kama ishara ya kumwomba msamaha, akamnunulia huyu mtoto bra ya pinki, akasimama nje akawa anaangalia. Kesho yake binti alikuja kazini kwa jamaa anapochorea tatuu. Akasema bibi yake amemwambia nyumba yao ina joto sana, kwa hiyo aje hapa apunge punge upepo kidogo. Wafanyakazi wenzake walijua jamaa atamfukuza demu. Walishangaa kuona jamaa amemchukua demu amempeleka hadi chumbani kwake. Akamwambia unaruhusiwa kukaa kwenye hiki chumba, lakini kwa sharti moja tu, usivunje kitu chochote ndani ya hii chumba. Baada ya jamaa kuondoka, demu akaona picha ya ua mezani. Kwa kuwa jamaa alimpa sharti la kutokuvunja kitu chochote, binti akaanza kuchorachora maua chini ya kipepeo alichokikuta kwenye ile karatasi. Rafiki wa jamaa akamwambia binti, "Umefanya nini? Mshikaji atakumaindi sana. Kwa nini umechorachora hivi?" Demu akaogopa kichizi akaanza kutetemeka. Jamaa akaingia ndani ya chumba. Rafiki yake akasema sio mimi niliyechorachora maua kwenye hii picha. Jamaa akachukua ile picha. Binti akamwomba jamaa msamaha, akamwambia anawahi shule, anaomba aende, akaondoka. Jamaa hakuwa na lengo la kumwadhibu yule binti. Akajisikia vibaya kwa kumfokea yule binti. Mchana jamaa akaenda shuleni kwa yule binti. Jamaa alienda kwenye hii shule kumpokea huyu binti ili amhamishie kwenye shule aliyowahi kusoma zamani. Na pia alitaka kumwomba msamaha kwa aliyomfanyia asubuhi. Wanafunzi wa kike wa ile shule waliokuwa wanampenda sana jamaa walikasirika sana kumwona jamaa yuko na huyu demu. Walimuuliza mshikaji, kwa nini yuko na huyu demu bubu? Demu akataka jamaa amwachie mkono. Jamaa akamshikilia sana demu, akamwegamia pia bega kuonesha kwamba hata ruhusu mtu yoyote amuumize huyu demu. Kwenye gari jamaa akataka kufunga mkanda wa demu, demu akashtuka. Alikuwa anamuogopa sana jamaa kwa sababu amemfokea sana asubuhi. Jamaa akamwomba msamaha demu kwa kumfokea alivyokuwa amechorachora maua chini ya kipepeo chake. Akamsifia kuwa amechora maua mazuri sana. Watu wengi sana pale ofisini wamependa sana maua yake. Binti alivyosikia maneno haya kutoka kwa jamaa alifurahi sana, akajua jamaa sio katili kama alivyokuwa anafikiria. Baadaye jamaa akamshusha binti kwenye gari, akamwambia akajiandae kwa ajili ya kuhama shule. Akamwambia anaenda kununua sigara, atarudi. Wakati binti anapanda ngazi, babake akampiga fimbo ya mguu, baadaye akakanyaga ule mguu ulioumia. Dadake aliyepata ajali alikuwa bado hajapata moyo. Babake alipanga kuchukua moyo wa huyu binti ili wakafanyia upasuaji wa uhamishie kwa dadake. Jamaa alivyosikia makelele kwenye ngazi, alikuja haraka haraka akawachezeshea kichapo balaa, walipigwa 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 wakakimbia. Akagundua binti ameumia mguu, akambeba kwa kono lake la kulia, akamwaisha hospitali. Je, kwa nini baba wa huyu binti anautaka moyo wa huyu binti ili akampe dada yake? Je, huyu binti ni mtoto wake wa damu au ni mtoto wake wa kambo? Usikose kufuatilia sehemu ya pili ya mkasa huu wa kusisimua. Asante sana kwa kuitazama hii. Hii ni FredFlix. Naomba ulike, usubscribe, ucomment, ushare. Usipopenda usishare, usicomment, usubscribe wala usilike kwa sababu simu ni ya kwako na bando ni la kwako. Kabla hujaondoka, kama unapenda story ndefu ndefu, kwenye hii chaneli yetu kuna movie kibao ndefu za Kinigeria. Kuna movie moja inayohusiana na jamaa mmoja hivi ambaye alitembea na ndugu watatu wa dada kutoka kwenye familia moja. Pia kuna story ya dada ambaye alichoka kwa mke wa mchungaji. Unataka kujua ni kwa nini alichoka? Itazame story hiyo chini. Pia kuna story ya mchungaji ambaye alipendwa na dada mwenye pepo la ngono. Unataka kujua kama alitoboa au la? Utazama story nzima hapo chini. Asante sana kwa kuitazama FredFlix hadi sasa. Peace be with you. Moko love you. Tuendelee kupeana support.